Mhudumu wa mochwari mbaroni kwa tuhuma za kuchuna mkono wa maiti, adai kuwa ni panya. Polisi wilayani Mazabuka mkoa wa Kusini nchini Zambia wamemtia mbaroni mhudumu wa chumba cha kuhifadhia maiti mochwari katika hospitali kuu ya Mazabuka kwa tuhuma za kudaiwa kuchezea maiti hiyo na kuichuna ngozi ya mkono mmoja. Hata hivyo, mhudumu huyo baada ya kubanwa alijitetea kuwa panya ndio wameitafuna ngozi ya mkono wa maiti hiyo, jambo ambalo limepingwa na ndugu wa marehemu ambao pia wamegoma kuuzika mwili wa ndugu yao. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, naibu kamishna wa polisi mkoa wa Kusini Alfred Nawa amesema mhudumu huyo alichukuliwa kutoka hospitalini jana tarehe 18 Septemba na kusafirishwa kwenda kuhojiwa, lakini pia kulinda usalama wake. Amesema uchunguzi wa awali baada ya mtaalamu wa magonjwa kuchunguza mwili huo, amesema hakuna alama za mnyama yeyote kutafuna ngozi ya mkono huo. Nawa ambaye amehifadhi jina la mhudumu huyo amesema pamoja na hayo mtuhumiwa ataachiwa huru baada ya mahojiano. Mwili huo wa marehemu aliyefahamika kwa jina la Benson Moya mwenye umri wa miaka 62 mkazi wa Mazabuka aliyefariki dunia tarehe 15 Septemba alitarajiwa kuzikwa tarehe 17 Septemba 2021. Lakini ndugu wa marehemu waligoma kuendelea na mazishi wakitaka uchunguzi wa kina kuhusu tukio hilo. Ndugu hao wamedai majibu ya uongozi wa hospitali hiyo hayakuwaridhisha, hivyo wameapa kutozika mwili wa ndugu yao hadi daktari atakapochunguza zaidi, kwani hawaamini kama panya ndio amehusika. Diwani wa kata ya Mazabuka Crispin Hamangaba naye ameiomba serikali kuingilia kati na kurejesha ubora wa huduma katika taasisi ya afya nchini humo. Mimi ni Matilda Peter na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.